Ndoto na tafsiri zake. Ndoto, ninataka kuelezea ndoto na tafsiri zake. Na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mahali popote, yawezekana unaota sana ndoto, na yawezekana unapuuzia sana habari ya ndoto, au unapuuzia sana unapoota ndoto, unasema huu ni, wengine wanasema ni kushiba ugali, au ni kwa sababu ya kushiba ni ndio zinakuja ndoto. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu Pastor Nyundo, nataka nikupe ushauri, usidharau ndoto, usidharau ndoto yoyote. Mimi ninaitwa, majina yangu ya mwanzoni ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo. Ndio naitwa Pastor Nyundo. Manake Yusufu yule aliyekuwa na tafsiri ndoto kwenye Biblia, kile kitabu cha Mwanzo 40 mstari kuanzia wa 5 mpaka wa 22 unamkuta Yusufu pale, anaitwa Bwana Mandoto, na mimi naitwa Yusufu. Yaani ile karama ya yule Yusufu Bwana Mandoto kwenye kitabu cha Mwanzo, hata mimi pia Mungu amenipa hiyo karama ya kutafsiri ndoto. Ninajua ndoto nyingi na nimepata neema hiyo kwa Mungu, nimewapa watu wengi tafsiri ya ndoto zao, na wameenda, yani uhalisia unaenda kutokea vile vile na inaenda kutokea kama ilivyo tafsiriwa. Sasa nini maana yake nataka nizungumze na wewe kwamba usidharau ndoto. Na leo nitaenda kutafsiri moja ya ndoto. Ukikutana na kitu cha aina hii usikipuuzie, na nitakuwekea na maandiko kabisa. Lakini nitapoendelea kutafsiri ndoto za kila aina, ukikutana na nini, ukikutana na nini kwenye ndoto, yani sitakuwa nasoma sana maandiko, lakini nitakuwa na tafsiri. Lakini leo nitakupa na maandiko kabisa, na ili ujue kwamba ndoto sio kitu cha kudharau. Watu wengine wanasema ndoto ni kushiba ugali, wengine wanasema ndoto ni huyu mtu amevimbiwa usiku akaota vile maluelue. Ndoto ni kesho ya mtu. Unapozungumzia ndoto, ndoto ni kesho ya mtu. Sasa si kitu cha kudharau ndoto, manake ndoto ni kesho yako. Unaonyeshwa kitu cha kesho. Yeah. Manake kama unaonyeshwa kitu cha kesho unatakiwa uwe very attention. Yeah. Mungu anapokuonyesha manake unatakiwa uombe. Kama ni kitu cha kukocha kuomba uombe, kama ni kitu cha kukataa ukatae. Lakini kama ni jambo jema ni jambo la kushukuru Mungu. Sasa leo nataka nikwambie, nimekupa kwamba utasoma pale kitabu cha Mwanzo 45 mpaka 20, unakutana na Bwana Mandoto, Bwana Yusufu. Mimi mwenyewe ninaitwa Yusufu Joseph Nyundo ambaye ni Pastor Nyundo. Lakini nataka nizungumze ndoto hii. Ukiona ndoto hii au umeota, umelala, umekutana na ndoto hii, basi ujue tafsiri yake ni hii. Basi ukikutana kwenye ndoto umeota ng'ombe anakukimbizia, yani ng'ombe anakukimbizia, ng'ombe anakukimbizia, yani anakimbizana na wewe kwenye ndoto, na wewe huko unakimbia unajitetea, lakini ndoto ile unakutana na ng'ombe anayekukimbizia ni mkali, au umemwona ng'ombe, au umeona ng'ombe watu wanawaswaga, au umeona ng'ombe kwa mfumo fulani wowote. Ng'ombe, manake ng'ombe ni roho ya matambiko. Unaona? Yawezekana wewe unaona ng'ombe unacheka cheka tu. La, no, unapoona ng'ombe manake ni roho ya matambiko. Ni roho ya matambiko, manake Mungu anasema shughulikia roho ya matambiko, au piga roho ya matambiko, au ongeza maombi kuivunja hiyo madhabahu ya matambiko, nguvu za giza, uchawi na ushirikina. Manake hapo ndio unaambiwa na Mungu. Manake Mungu anasema na watu kupitia ndoto, mawazo, fikra, neno la Mungu, vitu kadha wa kadha. Sasa ndoto sio kitu cha kudharau. Manake unapoona ng'ombe manake ujue ni madhabahu ya ukoo, au ni matambiko, nguvu za giza zinakufuatilia, au ni maroho yanayokufuatilia. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 ule mstari wa 25, Gideon anaambiwa na Mungu, ivunje madhabahu ya baba yako, ivunje madhabahu ya baba yako, yule ng'ombe wa miaka 7, yule ng'ombe wa miaka 7 mvunje, kata ashera yake, kata ashera, kata kichwa chake, vunja vunja ile madhabahu, isambaratishe. Manake umeona sasa huyo ng'ombe wa miaka 7 yupo kwenye madhabahu ya babake wa Gideon, babake wa Gideon yuko kwenye ile madhabahu ya ukoo. Manake kwa nini Mungu hasemi akavunje Madhabahu ya mamake, anamwambia vunja madhabahu ya baba yako, maanake huko ndiko kuliko na dark spirit of the devil, dark spirit of the devil kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu baba, tuna watu wengi wanatumia ukoo wa baba, baba Sanga, sijui Mbilinyi nani, sijui Chaula nani nani, Nyundo Nyundo, vitu kadha wa kadha, lakini hawatumii ubini wa mama, maanake baba ni kiunganisho chake ni damu. Sasa kama damu, maanake inatakiwa ivunjwe ile madhabahu ya baba yako. Maanake ile madhabahu ya baba yako imebeba maroho, imebeba dark spirit of the devil. Unatakiwa uiseparate of the blood of Jesus, in the name of Jesus. Sasa unapoona ng'ombe, jua ni madhabahu au ni roho ya madhabahu ya ukoo au madhabahu ya matambiko, nguvu za giza zinazotoka kwenye ukoo wenu, unatakiwa uishughulikie barabara. God bless you. My name is Pastor Nyundo, Yusuf Joseph Nyundo, lakini nitaendelea kukupa tafsiri ukikutana na vitu kadha wa kadha, manake nini, na utamwona Mungu wa mbinguni, na Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia, subscribe na kulike na kucomment. Amen.